Mlango itengenezwe, iwekwe mawe, iwache kugonganishwa na iwache kufungwa. Siku ya leo sitaki kuongea mambo mengi sana, mkinikubalisha naweza tusimama hapa kwa dakika kidogo, kwa sababu watu wengi wanajua ile hali tuko, na sitaki nikae hapa sana kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Sijui kwa nini ninahisi ndani yangu siku ya leo niwe na wakati wa kumwombea. Maisha yenu ikubalike kwa baraka sana. Kuna mtu anajaribu kuinuka mahali alipo, lakini kuna spirit imekukwamisha mahali. Anayeinua wagonjwa wanapona, anayeinua maskini anawaketisha pamoja na wafalme. Siku ya leo akatende jambo maishani mwenu, na kama unaamini itatendeka, sema amen.
Amen.
Mimi ningeomba tusomewe na Brother Mika kitabu ya Mathayo. Nikimaliza hii mahubiri nitaombea your family, Pastor Dorcas. Kwa hivyo mkae tayari, nitamuombea kwa jina la Yesu, nikiombea hiyo familia ya Dorcas, kisha nitaombea washirika wote, na ninaamini tutabarikiwa sana. Simama hapo Mika, kwa sababu tutasoma pole pole na wewe, na ninaamini tutabarikiwa sana.
Amen.
Soma Matthew chapter 24 verse 4.
Kitabu ni Mathayo Mtakatifu 24 kuanzia 4. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Hiyo 24. Sema tena.
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Tell your neighbor vile Biblia inasema, ambia mwenzako vile Bible inasema. Yesu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
Sema amen.
Amen.
Bible inasema Yesu akawaangalia, kwa kuwa Yesu alikuwa anaongea na watu na walikuwa wanamuuliza maswali, na Yesu akawaambia, muangalie sana msije kudanganywa, mtu asimdanganye. Haleluya.
Amina.
Nataka tuelewane kitu kimoja. Kila wakati tunasemaga saitani ashindwe, saitani ashindwe, saitani ashindwe, lakini Yesu hakusema muangalie saitani asimdanganye. Alisema muangalie mtu asimdanganye. Wakristo, nyinyi mnayempenda Mungu na nyinyi washirika wa Agape, na muombea siku ya leo, muangalie mtu asije kumdanganya, mtu asije kukutoa mahali Mungu amekuweka. Tuangalie na tuwe very careful, kwa sababu watu wengi wanatoka mpaka kwa ndoa yao kwa kuwa kuna mtu amesimama kudanganya. Kuna watu wanapiganisha wengine. Kama hapa kuna dada wawili hawawezi kuja church, mwingine akiwa na, nikawauliza kwa nini, yeye anaongeaga sana maneno yetu na huku nje, mimi siwezi kuja kwa kanisa akiwa hapo. Niambie, huyo ni mtu ameokoka? Anayenena ni mtu ameokoka. Niambie kama kuna mbingu tunaenda, kama sisi ni wana wa Yesu Kristo, si tukae kama Yesu. Yesu aligongwa na akasema, kama mtu amekugonga hii kofi, mpatie hata hii ingine. Usiwe mtu wa haraka kujilipishia. Na Mungu anasema siku ya leo tuangalie sana watu wasitudanganye. Ukiona mtu hafanyi kazi, kuna mtu hapo anapigana na yeye. Mimi ningekuambia hivi, Ile kazi Mungu alikuitia chairlady, hata kama kuna mama atasimama church apigane na wewe, usikubali mtu huyo azuie ufanye kile Mungu anataka ufanye. Fanya na ufanye kwa bidii, kwa kuwa ni Mungu alikuita, si mtu. Na Yesu akasema, kuweni wajanja sana, mtu asikudanganye. Ni watu wangapi wamedanganywa na watu? Ni watu wangapi wametolewa kwa hali yao na watu? Ni watu wangapi wamepiganishwa na wengine na watu? Si Shetani. Mtu amesimama ameongea kinyume na Mika kwangu, na mimi tunaanza kupigana na Mika. Anasema ni Mika alisema, na mambo inakuwa mabaya. Lakini Yesu akaona hawa watu wanaweza pigana wenyewe, akasema muangalie sana, msije kukoseshwa na mtu na msije kudanganywa na mtu. Watu ndio wanafanyaga mtu wako juu anguke chini, na hao hao watu ndio wanafanyaga mtu wako chini aende juu. Wale watu tunaita waheshimiwa wako kwa bunge mpaka magavana. Sisi ndiye tulipanga laini tukawachagua. Sisi ndiye tulipanga laini tukaangusa wengine chini. Binadamu amepewa uwezo kwa kuwa neno linasema Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Kuna watu waliumbwa na Mungu kwa mfano wao wa Mungu, lakini saa hii wanamtumikia Shetani. Kwa kuwa pia Shetani naye ni mfalme na ako na ufalme wake na mamlaka yake. Mimi ningeomba ombi hili kwa jina la Yesu. Usikubali kutumikia ufalme wa giza. Kubali kutumikia ufalme wa mwangaza, ukuwe kama Mungu wako. Sema hivi. Angalia mwenzako mwambie, hata ukinipigia simu, angalia kitu unaniambia. Na umwambie usinidanganye. Wacheni tuzoee kuambiana ukweli. Sema amen. Kuna mtu anaweza kukukopa 5000 na anajua hizi 5000 nikikukopa hutaniona tena wewe. Sasa Yesu anaona hao watu watapigana wenyewe na hawatafika mbinguni. Yesu akamwambia, muangalie sana mtu hata mmoja asije kukudanganya. Niliombea mama mwingine ako na watoto wawili, ako na mimba ingine ya watatu. Akaniambia, "Pastor, niko na watoto wawili na hakuna amefikisha miaka 4. Na hii ni mimba ingine. Hii ni watu wananidanganya. Wanasema wananipenda, nikipata mimba wananitoroka." Mimi nikamwambia, Yesu alisema uwe na akili, usidanganywe na mtu. Kwa nini umedanganywa na mtu? Ni mapepo. Hapana, si mapepo. Wewe ndio ulikubaliana na yule alidanganya wewe. Kwa sababu kama ulipinga, haungefika mahali umefika. Mambo ingine wacheni tupokee mamlaka ya kupinga. Tuseme hii hapana, kwa sababu ninajua hii ni uongo na hakuna mahali inanipeleka. Haleluya. Nani anaweza pinga rafiki yake amwambie, "We ndũkahenie, tiga kũhenia, hau nĩ ndĩrona nĩũrahenia"? Ugaga reke ndĩmũigue tu tondũ nĩ mũrata rĩ, no kaĩ hau nĩ ndĩrona reke ndĩmũigue tu. Yaani hiyo huruma itafanya upoteze nafasi ya baraka yako. Naomba siku ya leo tuwe na nguvu za kupinga maneno. Na ndiposa niliomba asubuhi nikasema, kuweni na mioyo migumu kwingine, kuwa unajiamulia maneno na uwe unachukua hatua inalingana na mapenzi ya Mungu kwa kila jambo na kwa kila hali. Wacheni tufuate nyayo za Yesu Kristo. Andũ aingĩ rĩu ona nĩ mariganĩirwo ũrĩa Jesu endaga. Andũ aingĩ matiririkanaga wendo wa Jesu na wendo wa mũndũ na wendo wa ngoma, matiririkanaga. No ũngĩhota gũtarĩria, nani anaweza elezea aseme mapenzi ya Yesu na mpango wa Yesu ulikuwa huu kwa binadamu? Si hata Yesu alisema ukiibiwa nguo ya juu, peana hata ya ndani. Ni Yesu alisema, Ukiombwa peana. Kama una uwezo wa kupeana, peana. Na Yesu akasema usimwambie your brother arudi kesho, na kile anataka uko na uwezo wa kumpatia that time. Mfanyie kile wewe unaweza taka kufanyiwa. Haleluya. Thikũ ici rĩu nĩgũkĩte mwario ũngĩ. Ai, ũcio ndendaga wana, ũhonokio ti kũrita. Niĩ ndiahonokire ndite. Ĩhĩ. No nginya wahonoka ũrite. Wambe ũtigane na mwĩrĩ nĩgetha ũhote gũtongorio nĩ roho. Sema amen. Na let me tell you, hakuna vile mwili unaweza kukuongoza na roho akuongoze. Lazima uwe mwili ili roho aone mahali ya kuongoza wewe. Uachane na mawazo ya mwili, ufuate mawazo ya roho. Rĩu ithuĩ twĩna mwĩrĩ na twĩna roho, no roho rĩ ndũrona nafasi nene ta mwĩrĩ. Uliza mwenzako, wewe umepatia nini nafasi kubwa ndani yako? Ni roho ama ni mwili? Haleluya. Nderia mundu ũngĩ atĩrĩrĩ, ndũkaiye. Anjĩra, pastor, usiseme ati nisiibe. Mimi nikiibiwa na mimi nitaiba mara 10. Hapa duniani ni moto. Haya, angalia mwenzako muulize, na wewe ukikosewa utakosea wangapi? Nikaambia mama mwingine, wacha nimpatie hii example ama hii story ili uelewe mahali tunaelekea. Mama mwingine akaniambia, mi pastor, bwana yangu aliniwacha na mimi siwezi kufa na njaa, nitachukua wa wenyewe. Juu hata wangu alichukuliwa. Kile nilifanyiwa lazima nifanyie wengine. Na mimi pastor sitabuaki. Na nikamuuliza, na umeokoka? Si ndio ya hapa duniani ni hapa duniani. Vile wako alienda na kimama kingine, hata mimi nitaenda wa wengine, nitalipisha. Sasa ni mwili ama ni roho? Ongeeni kweli. Ni roho ama ni mwili? Na kwa nini tunakubali mwili utuongoze kuliko tuongozwe na roho? Kama sisi ni watoto wa Mungu na kama sisi ni watoto wa ufalme wa Mungu, lazima tujue kile kinatuongoza kwa ufalme wa Mungu ni roho, si mwili. Na ndiposa Yesu akasema mahali pengine, anayependa mwili wake atapoteza yeye. Atakaye utoa kwa ajili yangu, yeye ataokoa nafsi yake. Yule atatoa mwili wake kwa ajili ya Yesu ataokoa nafsi yake. Yule atapenda mwili wake akose kumpenda Yesu atapoteza kila kitu. Inua mikono, sema mimi ninataka Yesu. Sasa leo nimehubiri kigumu, unasema ai, kwani pastor usemi tutabarikiwa vile tulivyo, mambo itabadilika. Mungu aliniambia kuna watu nataka kubariki, lakini wameinua miili kuliko roho. Enda uambie wasikubali kudanganywa. Sema amen. Sijuzi uliona kwa mitandao mama mwingine analia akisema, pastor aliniibia pesa zangu, nikatoa milioni 5, nikatoa milioni 3, saa hii hata naenda kumwambia nisomesee mtoto, hasomesi, haongei na mimi, wanasema mimi ni wazimu. Na mimi najua kitu nasema. Kwa nini ulikubali udanganywe? Na Yesu alisema usikubali mtu asikudanganye, hata pastor asikudanganye. Kitu najua ni kibaya, pinga. Jambo najua hii si Mungu, pinga, na utabarikiwa. Sema amen. Kwani Mungu aliumba wajinga? Mungu alisemaje? Niumbe mtu kwa mfano? Kwani Mungu aliumba mtu wa kupiganisha wengine? Si Mungu aliumba mtu wa upendo kama Yesu, kwa sababu Mungu si alipenda ulimwengu. Na neno linasema alipopenda ulimwengu alitoa mtoto wake wa pekee afe kwa ajili yetu sisi. Sema amen. Nani atatoa mwili wake uteseke ili mwingine aokolewe? Haleluya.
Nyinyi mnaonanga hapa nikiambia mtu kuja hapa, shika hii pesa ende uanze biashara. Pangeni laini hapo, wale wako na njaa tunawape unga. Mnafikiria niko na pesa? Sina. Hata unga ingine huwa naomba marafiki wangu kutoka kona zote za dunia. Nione tu hakuna mtu atakuja church aende akalale njaa. Mama mwingine aliniambia tu watoto wake wanamwambia, "Mama usiende church, mama usiende church." Siku moja akauliza, kwa nini? Akamwambia, ukienda hiyo church yenu najua lazima jioni tukule ugali. Oh my God. Hallelujah. Angalia mwenzako mwambie usidanganye. Usidanganye mtu. Ni wangapi siku ya leo wamebadilika, wanasema mimi sitadanganya mtu, sitakubali kudanganywa na mimi nitaongozwa na Roho ya Bwana. Sema amen. Kila mahali ukiingia, angalia na macho mawili. Tuangalie kila mahali na macho mawili. Kuna watu wakubwa sana hapa, lakini wamefanywa wadogo na watu wenzao. Kuna mtu angeenda mbali, lakini watu wenzako wamekukosesha njia. Naomba siku ya leo Mungu atuondolee watu wa kutudanganya. Sema amen. Sema amen. Mimi niliambiwa na mama mwingine, kuja pastor, nikaenda tukakaa chini mahali, akaitisha kinywaji, tukigojea chakula sikuja. Na sijui ni nini nafanyaga mtu apate wasiwasi kidogo. Niliposikia wasiwasi nikaenda kukojoa, nikarudi nikampata tu hapo anafanya hivi simu. Mungu akaniambia hii soda ameitisha, badilisha, akunywe, wewe ukunywe hii yake. Nikakuja tu nikamwambia mimi nasikia nikunywe hii soda yako. Mimi sikunywangi hiyo soda. Ni ile umeitisha kunywe. Nikamwambia naomba tu nisikunywe hii. Akaniambia hapana, lazima utakunywa ile umeitisha. Na kwanza akasema unajua kukuleta hapa ni kujitolea, si pesa niko nayo, lazima hii soda utakunywa. Nikamwambia wacha basi tufanye hizi tu mix. Juu amenisukumilia nikunywe na ninaona kweli. Na ile kitu nimesikia kutoka kwa Mungu niko 50-50, sijui kama ni mimi niko na mawazo mabaya na yeye ama ni ukweli hii soda iko na kitu fulani. Imagine nilipo mix hivi aligonga meza, soda zote zikaanguka chini na meza ikaanguka chini na soda. Nikamwambia kuna kitu ulikuwa umeweka kwa hii soda. Na ndiposa Mungu ameniambia wewe umenidanganya, wewe ni rafiki yangu, lakini umeniita hapa uniue. Ndio alianza kulia. Akasema alikuwa ametumwa na rafiki yangu na ni pastor alikuwa amemtuma. Akasema huyo mtu amejenga hiyo kanisa hapo na imepata washirika kwa muda kidogo, anajifanya enda umuue yeye ukuje nikupatie 10,000 peke yake ndiye alikuwa ameambiwa. Sasa ukiinua roho utatoka kwa shida, ukiinua mwili utakufa. Kwa sababu kama si roho alikuwa mwingi ndani yangu singekuwa. Lakini kile unaachilia ndani yako kitawale ndicho kitakuokoa. Hii dunia, hata mtu mwingine nilimwambia jana, tutiraikarania na andũ nĩ ũrĩa marĩega, no tũraikarania na andũ nĩ kũmaelewa. Hatukai na watu juu ni wazuri, tunakaa na watu juu ya kuwaelewa. Mimi nasema hivi, maroho yote itainuka kinyume na wewe, Mungu asikubali ikawe na uwezo. Sema amen. Wacha tuende Psalms 51 verse 10. Hii tulisoma Wednesday, lakini wacha tuirudie hapa in the name of Jesus. Psalms 51 verse 10.
Kitabu ni Zaburi 51 kuanzia mstari wa 10.
E Mungu, uniumbie moyo safi.
Haya, umeenda haraka. Mumefika hiyo Psalms 51 verse 10. Haya, kama mmefika, naomba tuelewane, nisikizeni.
E Mungu, uniumbie moyo safi.
Ewe Mungu, hiyo ndio ile maombi nataka tuombe siku ya leo. Kwa kuwa ukiwa na moyo safi hautaweza danganya mwingine, na hiyo moyo safi itakuokoa hata wewe hautadanganywa. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi akasema, ewe Mungu niumbie moyo safi. Tusikizane. Hata unaweza kufunga Bible yako ili tuelewane, usiende mbele ya mhubiri.
E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu.
Hiyo roho yako iliyotulia ndani yako, Daudi alisema uifanya upya roho iliyotulia ndani yangu. Unajua Daudi aliona hii roho iko ndani yangu, iko na kiburi na iko na mambo inafanya kinyume na mapenzi ya Mungu. Akamwambia Mungu, wewe Mungu niumbie moyo mpya na roho iliyotulia ndani yangu uifanye upya. Sema amen. Lazima tuombe Mungu wetu atuumbie moyo wa kubondeka na mawazo yetu aifanye mawazo mapya, mawazo ya kufikiriana mambo mazuri. Na niĩ no nyende mũno kanitha wa Ngai Agape tujazwe na hiyo spirit, tuwe tunafikiriana mambo mazuri. Charidi aliniambia kitu kimoja na nikasikia ni mama mzuri. Akasema mtu anapoongea maneno ya mwingine aangalie kama anaumiza roho yake. Lilian, kitu nikiamua kukutendea kwanza nipime kama kitakuumiza, na kama utaumiza mwenzako umeumiza Mungu. Na usitake kutendea mwenzako kitu kile unajua hata mimi siwezi taka kutendewa kitu kama hiki. Daudi akasema niumbie moyo mpya, moyo wa kubondeka mbele zako, na mawazo yangu iliyotulia uifanye upya. Kutoka leo Mungu, Daudi akasema hivyo, nisiwe nafikiria kama mfalme, niwe nafikiria kama wewe Mungu, ili waweze kuandamana. Sema hivyo.
Amen.
Na mimi ningeomba kila mtu hapa aombe hivyo. Hiyo maisha umekaa hata kama uko na 5 years ama 2. Na sasa hapa kuna watu wengi wakubwa. Uangalie useme, hii moyo wangu na mawazo yangu imekuwa ikinielekeza na zile njia zinafaa ama imenipotezea wakati. Uambie Mungu, from today wacha niwe na mawazo mapya na niwe na moyo mpya, moyo wa kubondeka, na roho iliyo ndani yangu Baba uitakaze, ili mahali naelekea niweze kufika. Sema amen.
Amen.
Mtu ako na mawazo sawa na Mungu, mtu ako na roho sawa na Mungu, hata wachawi hawatakuweza.
Amen.
Roho safi inaokoanga mtu, roho ya upendo inaokoanga mtu, roho ya kupeana inaokoanga mtu. Lakini roho ya vita inafanya mtu akufe haraka. Roho ya hasira inafanya usoeke haraka. Haleluya.
Amen.
Ithio cio ngĩmwĩre we ũmbĩrwo ngoro njega.
Biwa roho safi.
Daudi akaomba nini kingine?
Usinitenge na uso wako.
Sikiza vile Daudi alisema. Aha.
Usinitenge na uso wako.
Daudi akasema, uniumbie moyo safi, mawazo iliyo ndani yangu uifanye upya, na usinitenge na uso wako.
Yes.
Leo kuonekana mtu atamwambia Mungu, yes, kuna vile kulivyo, maisha imekaa vile inataka, lakini usinitenge na uso wako. Wacha uso wa Mungu uwe kwako every day, every time. Tamani sana kuona uso wa Mungu kila siku, kila wakati na kila hali. Nikiona chairman naona uso wa Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nampenda na ninamsikia mema. Nikiona Dorcas naona Mungu.
Amen.
Lakini nikiwaona nione maadui, tutaishi vita. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki na mtende mema.
Amina.
Uso wako Mungu usitoke kwangu. Unayesoma Bible, Uso wa Mungu usitoke mbele zako, ili ukaweza kushinda majaribu na ili ukaweza kurudia maisha yako ya baraka.
Amina. Amen. Amina.
In the name of Jesus.
Amen.
Daudi alikuwa na hekima akasema, naomba uso wako usitoke mbele zangu. Kwa kuwa Daudi alijua uso wa Mungu ukiondoka atawezwa na dunia na maadui watamwangamiza. Na Daudi akajua uso wa Mungu usipoandamana na mimi sitaweza hii vita. Naomba washirika mtamani uso wa Mungu uwe upande wenu kila wakati na kila hali. Tuseme amen.
Amen. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee.
Wala Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Hauwezi omba roho, roho kuja, roho kuja, roho kuja. Hapana, lazima useme ni roho gani unahitaji. Daudi alisema, wa Roho Mtakatifu usiniondolee. Mungu huwa anaondoa Roho Mtakatifu, anawacha roho mchafu ndani ya mtu. Unafikiria yule mtu anaendaga kukata mwingine siku, kama ule msichana alikatwa pale Roysambu. Unafikiria alikatwa na mtu ako na roho safi? Alikatakatwa na mtu amejazwa roho mbaya, roho mchafu. Mtu wa roho mchafu anaweza ua mtu. Naomba msiwe na roho mchafu. Naomba muwe na roho safi, roho wa Mungu, roho utakuletea mafanikio, roho utakuletea baraka, na roho utafanya upende watu wote. Sema amen.
Amen.
Mimi hata wasimu wakinisimamisha kwa barabara huwa nasimama na muongelesha vizuri. Nawaambia, na wewe si bagi umefuta? Si bagi. Nikisikia akisema hivyo nasema acha nimsikize vizuri. Na hata kama ni bagi nitamsikiza mpaka tuone vile tunaweza saidiana. Hakuna mtu mbaya. Kile kinafanyaga mtu awe mbaya ni spirit iliyotawala ndani yako. Yaani ile inatawala ndani ya mtu. Kuna mtu unaweza ona ni kamsichana, lakini ni kamsichana kabaya, kanafanya usherati. Lakini ukikakaribia hivi ukaombea hiyo spirit itoke, katakuwa kasichana kazuri kanaiba church. Roho ndiye inafanyanga mtu awe mbaya ama awe mzuri. Ile roho iko ndani yako ndio itafanya ujulikane wewe ni nani. Mtu wa roho safi, roho wa Mungu ni mtu ametulia na ni mtu anapenda kila mtu. Mtu wa roho chafu ni mtu wa fitina. Naomba tusitawaliwe na roho chafu, naomba tutawaliwe na roho wa kutoka kwa Mungu, roho safi, roho wa kupenda maendeleo. Na mtabiria mupate maendeleo kwa maisha yenu.
Amina.
Say hallelujah.
Haleluya.
Inua mikono, sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Unajua mtu wa roho safi hata akikwambia pastor nisaidie na 2000, umwambie sina, atasema okay, najua pastor utapata na ukipata utanisaidia, na nikipata mbele yako nitakwambia. Lakini mtu wa roho baya, na ukimwona hau akihunjia vile amevaa suti hapo ya white na 2000 hawezi saidia mtu, na anasema ati Mungu Mungu. Huyo pastor amenistua sana, 2000 ameninyima na hiyo tumbo yote. Huyo ni mtu wa roho baya. Na mtu wa roho baya hapendi kuona watu wameelewana, lazima ajue kile atafanya wategane. Saitani ashindwe.
Shindwe.
Saitani ashindwe.
Ashindwe.
Saitani ashindwe.
Ashindwe.
Sasa angalia mwenzako, muulize wewe ni wa roho gani? Na muombea muongozwe na roho msafi, roho wa kutoka kwa Mungu.
Amen.
Na unajua roho wa kutoka kwa Mungu ukiwa ndani yako, hata uende kwa ofisi kuuliza kazi, unafunguliwa milango. Sema amen.
Amen.
Ushaienda mahali ukapata secretary wa mtu unamuuliza swali, anakuuliza eh? Sema jina. Unaangalia vile anaandika, unamwambia nilikuwa naomba, uko na appointment, sema jina haraka. Unaona huyu mtu ni kama alikuwa amekosewa nyumbani. Si kukosewa, ni mtu ako na roho mbaya. Mtu wa roho mbaya hamwezi elewana. Na mimi naomba hii kanisa Kusiwe na mtu wa roho mbaya, wacheni tuwe na roho msafi, watu wa kuelewana na watu, na mtu anaweza sikiza wengine. Sema amen. Sasa Mika vile alikuja akiwa amelewa na maguo ambayo zilikuwa na mambo mingi, na sasa mimi nikamuelewa, si saa hii ndiye anasoma Bible. Na kama nilisema wewe mlevi toka toka toka, hapana. Nani angekuwa hapa akiwa smart? Nani angesoma Bible? Lazima tuelewane na uwe na roho ya kusikiza watu. Nionoka na kahiũ uge ũrenda kũnjũraga, ngũkwĩra amba ũtamba kũnjũraga, nĩ twambe tũthikanĩrĩrie. Njĩra kĩrĩa ũranjũria. Niambie kitu kile unaniuliza, alafu uniue. Mwambia we tiga ũguo ũretua. Ĩhĩ, nĩ ũreke twarie, ũranjũria kĩ? Onokorwo nĩ agũkĩnjĩra ndĩna mehia rĩ, ngũkĩhera. Kama ngĩgwe hau maru-inĩ ndĩmwĩre, oi, naomba unipe nafasi ingine na sitakukosea tena. Na hata kuua, hata kupiga. Ona ũngĩkorwo nĩ mũndũ ũguo arenda gũkũhũra kana arenda ũmwĩre, Ngai, Ngai, tũtige kwaria. Ĩ, tiga, tiga, tiga. Ndũtige kũnuma, ndũtige kũnuma. Nĩ kũmaka amakaga agatiga gũkũruma. No ũkĩrwo ngoma na we uge ngoma, nyau, nyau, bia, bia. Rĩu nĩ mũkũrũa, mtapigana. Ukiitwa bia sema hoi haleluya. Nyau woi woi, wacha kusema hivyo. No woi woi woi, mimi si no woi woi. Usiniite hiyo kai woi. Ni nini nimekufanya? Wacha kujiuliza hivyo. Oi, pole pole, nimekufanya nini niambie? Na pengine utasikia amekwambia, mimi nilikuwa kwa nyumba fulani amekuja ameniambia vile umeongea yangu. Mimi nataka sasa utokee hapa useme wasiwasi vile umemwambia. Oh, ike, mimi hata sijaonana na huyo mtu. Huyo mtu ako na kinyongo na mimi, anataka kutupiganisha. Utashangaa sana ukiona ilikuwa bure, mlikuwa mnapigana nothing. Ni fitina tu ya maadui. Shetani ashindwe. Vizuri ni kusikizana. Ambia mwenzako, wewe kuwa unanisikiza.
Wewe kuwa unanisikiza.
Mtu wa roho safi na mtu ambaye roho wa Mungu ako juu yake. Nyinyi muongozwe na roho wa Mungu. Na kutoka siku ya leo, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae kwa maisha yenu.
Amina.
Soma hiyo verse 12 tumalize.
Unirudishie furaha ya wokovu wako.
Daudi aliona akaona hana furaha, akasema regesha furaha ya wokovu wangu. Ehe. Haya, soma.
Unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Haya, soma yote.
Unirudishie furaha ya wokovu wako.
Today furaha ya wokovu wa Mungu inarudi kwetu kwa jina la Yesu Kristo. From today hakutakuwa na huzuni tena, hakutakuwa na kuomboleza. Kama tutakubali Mungu afanye mioyo yetu upya, Jehova ataachilia furaha ya wokovu wake ndani ya maisha yetu.
Amina.
Unajua kuokoka ni kufurahia. Sema amen.
Amen.
Nĩ wathiĩ disco? Ushaienda kiwimbo mahali? Kimugithi yake hiyo kimugithi. Si unaonanga watu huko roho ya mugithi inafanyanga wapendane wote. Hata unaweza ona madamu anaiba hivi, mwanaume na si hata wajuani, anakuja wanaiba pamoja. Ni roho ile iko hapo inatawala ya kuelewa sana kila mtu. Alafu unaona huyu anaenda hivi na huyu anaenda hivyo, hata hawako wanajuana. Na wakiimba pale unaweza sema wanajuana. Hiyo spirit inafanya wafurahie na wasie kile wako nayo kidogo. Hiyo spirit hapo. Lakini sisi wa Kristo, hey, Bwana asifiwe, hey, amen. Niko na kashida, ambia Mungu, mimi si Mungu wako. Yaani sisi tumepitwa na watu wa dunia. Ndũthiĩ wĩra mũhonoki ndĩna thĩna ĩ. Ũkwendaga atĩa? Ndũthiĩ ũhoe mahoya ma thikũ 3, enda uombe maombi ya siku 3. Wewe ni udhaifu uko nayo wa maombi. Haya. Na mlevi akienda, mani mani we. Unajua mani mani. Mlevi anasikiza mlevi mwenzake anasema, we tiga wana we. Aboke mwe wĩrũgamĩrĩre. Shika hii moja ujisimamie. Na upewe kitu pale. Nĩ ũkũrĩte kana nĩ njohi ĩkũrage. Niona ndirĩte pewa nyama. Tumepitwa na watu wa dunia kwa upendo. Sisi hatuna upendo. Twituaga hũrĩ atĩ matu-inĩ.
Tunaenda mbinguni kwa jina la Yesu. Mimi naenda mbinguni. Unaenda mbinguni gani? Penda mwenzako, kuwa na furaha ya wokovu.
Amen.
Mtu wa furaha ya wokovu ni mtu anasikiza watu na ni mtu anapenda kusaidia wengine.
Amina.
Niĩ ndiũĩ tũgũikarania atĩa na inyuĩ, no nĩ ndahoya Roho Mũtheru wa Ngai amũikaragie
Amen.
na amũteithie kũhĩga.
Amina.
Kuma ũmũthĩ ndũkanetĩkĩre kũhenio nĩ mũndũ
Usikubali kudanganywa na mtu.
na ndũkanetĩkĩre kũũra.
Usikubali kupotea.
Soma hiyo verse 12 tena.
Unirudishie furaha ya wokovu wako.
Wale hawana furaha today, Mungu anaachilia furaha kubwa kwa maisha yenu. Kile ulipoteza leo unaenda kukipata.
Unitegemeze kwa roho ya wepesi.
Unitengeneze kwa roho ya upesi. Na jingine unaweza sema unishikilie kwa roho ya upesi nisije kuanguka.
Yes.
Daudi alisema regesha furaha ya wokovu ndani yangu. From today naomba mfurahie.
Amen.
Ile mapepo ilikuwa imekamata maisha yako ikasuia ufurahie, tunaikemea ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Mpaka leo utafurahia. Leo tuna make sure unafurahia. Utaenda hapo kwenu ukicheka. Watu wanakuuliza unacheka nini? Unasema ninacheka kwa sababu Mungu ameregesha furaha ya wokovu wangu, ameniokolea. Mali ilikuwa imeibiwa imeregeshwa mara 100 kwa jina la Yesu. Mimi nasema kile ulipoteza Mungu akuregeshee. Kile ulinyang'anywa Mungu akuregeshee.
Amen.
Kile kilitolewa kwako na wachawi na waganga Mungu akuregeshee.
Amen.
Mahali ulikuwa unaenda uende na ufike, na hakutakuwa na kikwazo kwa jina la Yesu Kristo. Hey, haleluya.
Haleluya.
Acha nikwambie, kuna watu hapo walikuwa wasome, wawe maminista, wawe wakili, wawe watu wakubwa, maprofesa, lakini mchawi wa kwenyu akakamata maono yako, akakamata njia zako, akakamata mwelekeo wako. Sasa wewe unaishi maisha ya kusumbuka mahali pamoja. Si niliambiwa na msichana mwingine ati pastor, mimi nilijuana na kijana mwingine alikuwa ametoka Amerika akuja anioe, lakini nilipompeleka kwetu alienda na mtoto wa neighbor akaniacha. Bwana asifiwe. Umeelewa hapo? Angalia mwenzako mwambie kile chako kilienda na mwingine kitakurudia.
Kile chako kilienda na mwingine kitakurudia.
Mimi nilihurumia huyo dada, lakini sikuwa na uwezo wa kufanya. Niliomba na ninajua Mungu anajibu maombi. Huyo alibadilisha karata. Unajua kuna watu wanajua kucheza ile karata, wachawi, waganga na manabii wa uongo. Lakini karata ya mwingine ukienda nayo, one day one time, moto utawaka kwako na utarudisha karata ya wenyewe. Sema amen. Aliyekuchezea karata siku ya leo tunamchoma na moto wa Roho Mtakatifu akurudishie maisha yako. Mahali ulikuwa uende uende, mahali ulikuwa ufike ufike, mahali ulikuwa unaelekea uelekee.
Yes. Yes.
Wachawi waanguke chini, waganga waanguke chini, maadui wako waanguke chini, manabii wa uongo waanguke chini, wale walikukosesha njia washindwe kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Yes.
Leo lazima tutaenda, kwa kuwa Roho wa Mungu ameachilia furaha ya wokovu wetu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Soma hiyo verse 13 uketi.
Nitawafundisha wakosaji njia zako.
Soma tena ukiendelea na kuketi.
Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako.
Simama hapo usome tena. Na nataka hawa watu wasikie hiyo verse 13. Dorcas, ni kazi sasa unasema utafanya.
Nitawafundisha wakosaji njia zako.
Semeni, ambia mwenzako hivyo.
Nitawafundisha wakosaji njia zako,
Ambia your neighbor hivyo.
na wenye dhambi watarejea kwako.
Uko sure utaenda kufanya hivyo? Kwa kuwa tukibarikiwa, unajua lazima tukae kama watu wamebarikiwa na lazima tufanye kazi. Daudi alisema ukifanya hayo mambo nimekuomba nitarudisha. Ehe, soma.
Nitawafundisha wakosaji njia zako,
Ambia mwenzako, nitawafundisha wakosaji njia zako
na wenye dhambi watarejea kwako.
na wenye dhambi watarejea kwako. Nani ataenda kufanya hiyo kazi? Ni malaika? Ni Mungu? Ni Yesu? Si ni sisi? Sema amen. Soma tena.
Nitawafundisha wakosaji njia zako,
Sema nitafanya hivyo. Wakosaji njia zako. Ni wale watu wako kwa Mungu utawakosesha njia, ama ni wale hawako kwa Mungu utawafundisha njia za Mungu? Na kwa nini tunafanya opposite? Soma tena Mika.
Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako.
Utaleta wangapi? Jamii keti.
Amen.
Utaleta wangapi? Only 3. Dorcas. Ati neno limesema nini hapo mwisho? Wenye dhambi nitawarudisha kwako. Mko tayari? Nyinyi hamko. Nyinyi mnabebaga Bible hivi. Ukiona mwenye dhambi unasema aya ni kweli huo. Ujinga wa watu mimi sitaki. Naenda mbinguni kwa kuamini. Huyu mtu anakwambia uhoro wako, basi okoka, shetani ashindwe, mimi siwezi ongea na mlevi. Ashindwe goma. Mimi mlevi hapana, mtu anafuta bagi hapana. Wewe najuanga unaendaga na kule, wewe hapana, mimi usinisalimie. No. Daudi alisema nitarudisha wenye dhambi na nitawalete wenye dhambi kwako. Na wangapi watalete wenye dhambi kwa kanisa? Na wewe unasemaga mimi siwezi ambia huyu mtu tuende church. Huyu na vile anakuaga huyu kichwa gumu. Hey, hapana. Hao ndio Mungu anataka tuwalete kwake. Rĩu nĩ mwamaka rĩu kana nĩ mwaigua ũrĩa ndĩramwĩra? Sema amen. Kanisa haikujengwa juu ya wale wanamjua Mungu. Kanisa ilijengwa juu ya wale hawamjui Mungu. Tuwalete, tuwahubirie, wajue Mungu na wakombolewe. Na hakuna mtu hana kibarua. Kutoka siku ya leo, lete wenye dhambi kwa Mungu. Utakapoleta wengi, ndipo utabarikiwa zaidi. Nataka niombe na wewe. Before niombe, tumefika wakati wa kutoa sadaka zetu. Tutoe sadaka zetu. Usitoe. Please quickly leta hizi vitu za sadaka hapa. Nilisema mkisikia, na Steve nilimwambia mkisikia mambo ya sadaka unaweka hii na hii hapa. Weka ndani sana. Good. Weka vizuri vile iweze. Good. God bless you. Haya, hii ni gani? Hii ni ya tithe na hii ni ya sadaka. Bwana asifiwe. Naomba sasa walio na fungu la kumi, oh, ndio tunapewa bahasha. Okay. Sana sasa hizo bahasha utakuwa unapeana mapema sana, asubuhi na mapema, ili sasa tukiitisha sadaka iko tayari bila kupoteza nafasi. Ni wangapi wanafurahia, wanajua leo wamebarikiwa? Ni wangapi wanaamini wachawi, waganga, laana, umaskini hauna uwezo juu yake? Maugonjwa haina uwezo juu yako. Hii madhabahu na inene kupona kwako. Hii madhabahu na inene baraka, na hii madhabahu ikuregeshee furaha ya wokovu wako. Sema amen. Unajua kuna mtu aliokoka akakaa kwa Mungu mpaka akaboekea huko. Sasa hajua kilio na iteo. Siku ya leo utajua ya kukuliwa na ya kutupwa. In Jesus name. Hautakuwa unakula kila kitu, mipango lazima itakuwa in Jesus name. Thank you so much. Umeona nimeongea sana. Sasa nataka nipate nguvu mpya ya kuombea sadaka. Najua hapa sasa tumefika kiwango kingine mahali mtu huwa anabarikiwa. Unapotoa kwa Mungu una Yangu ya fungu la kumi, simameni hapa. Fungu la kumi, fungu la shukrani, simameni hapa. Uko na fungu la shukrani, uko na fungu la kumi, njooni hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ndio tuombee familia ya Pastor Dorcas. Acha kwanza tumalizane na hii. Kujeni haraka kama mko na nini na sadaka zenu za fungu la. Haleluya. Umesimama kwa uaminifu. Kama unataka kutoa fungu la kumi na simu, utachukua ile namba iko pale ama uchukue bahasha uangalie, lakini sana sana tumia ile ni 247 247, ile paybill ya Equity, alafu account number utaweka 0722 44 47 85, 0722 44 47 85. Hiyo ndio utaweka sadaka yako na fungu lako la kumi, na ninaamini mtabarikiwa sana. Wacheni tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, asante kwa wapendwa hawa wamesimama mbele ya madhabahu na fungu la kumi ili watimize neno lako. Baba, vile umesema tukitoa fungu la kumi tutabarikiwa, utakemea uharibifu. Naomba iwe hivyo kwao kwa jina la Yesu. Wanapotoa kwa nyumba yako, naomba ukawabariki. Wanaotoa shukrani, naomba ukawabariki. Wanaotoa fungu la kujifunganisha na madhabahu, naomba ukawabariki kwa jina la Yesu. Wale wote watatoa sadaka zao, kila mtu atakayesimama na kukuja hapa na kutoa sadaka yake, naomba usimuache hivyo, umbariki, umuinue na kuona ukiwa Jehova. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini, amen. Toeni sadaka zetu hapa za fungu la kumi na sadaka zingine zote tuweke hapa. Watu walete sadaka zao sasa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Watu walete sadaka zao. Tumetoka hapo. My sister ameleta hii mashuka iwe inatumika wakati wa kuombea watu. Mliona siku moja niliombea watu hapo wakaanguka, sasa anaona wanaonekana mambo ingine. Na unajua mimi sipendi kuombea watu waanguke, lakini kama sasa mtu umemuombea akaanguka, sianguke alafu aamke akiwa ameharibiwa, amke akiwa sawa. Sema amen. Lakini mimi sana sana huwa napenda kuombea watu mkiwa hapo kwa viti. Lakini si kuna kuita hapa, si unaona kuna watu wanaanguka, wanasumbuka. Huyu dada ameona aibu akasema alete mashuka. Tuseme abarikiwe. Ndiye matroni wa kanisa, shika hivi unipatie na utabarikiwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, kama vile napokea hizi vitambaa za kutumika kwa madhabahu, hivyo ndivyo naomba hii mikono inanikabidhi ikabarikiwe na kufanikiwa na mambo ikawe sawa kwa maisha yake. Ametoa kwa ufalme wako, na yeye ninaomba akabarikiwe anapoenda na anaporudi, anapoketi na anaposimama, abarikiwe na afanikiwe. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Semeni amen. Haleluya. Sasa hiyo ni ya kanisa la Mungu. Dorcas, kuja na familia yako, kujeni tumuombee, na mimi najua mtabarikiwa sana. Thank you, nikarudisheni kule. Kujeni familia ya pasta wetu Dorcas, tunampenda sana na ni vizuri amekuwa na hekima kubwa ya kukuja kwa madhabahu. Kaa tayari. Kujeni karibu na mimi. Na uko na mtoto smart. Sasa poa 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 sana. Bwana akubariki, Bwana akubariki, Bwana akubariki.
Chairman kuja nyuma yao ufanye kazi hii na wewe. Na kwa nini leo mapasta wameenda? Sasa kuna kama nini naona? Haleluya. Ni kama pasta wote wale walikuwa wamejaajaa hapo wameenda kufungua makanisa yao. Jurusi nasikia amefungua church, ameshikana na Pastor Kenywa. Sasa tunawaombea wahubiri sana na huko. Eunice tunakumbuka alikuja hapa akasema amepata mahali ya kuhubiri, na yeye anahubiri na hapa. Sasa hao wengine sijajua mambo yao, lakini sasa kazi ya Mungu ni mingi, ni nyingi. Wacha watu wafanye kazi ya Mungu, hatutazuia. Hapa tukiwa na Dorcas na chairman tumetosha kuka, ama ni aje? Sasa mimi naona mkibarikiwa na Mungu. Kariuki, usijali, Mungu anakupenda na kuna mlango Mungu atakufungulia. Wewe uanze kuchora mambo ya biashara, usichore kuandikwa na mtu. Biashara ndio itafanya uwe mtu mkubwa. Nimeona hivyo. Anza kuangalia biashara, biashara, kuplan, kuplan. Kidogo tu utaanza, Mungu ataingilia. Sawa sawa. Sasa nataka mimi nimuombee mbarikiwe. Na kile mnatamani Mungu ampe. Mungu ampatie. Hamwezi kanyanga hii madhabahu mtoke vile. Kuna kitu unataka Mungu akutendee? Mwambie kwa roho yako. Kile unataka Mungu akutendee, mwambie. Kile unataka Mungu akutendee. Kile unataka hii familia yako itendewe, andika leo, na ninakuambia kitakuja kutimia kwa jina la Yesu Kristo. Na nikuambie kitu kimoja, usiombe Mungu tu mkate wa siku moja. Omba Mungu uwe milionea. Ana uwezo wa kutenda yale haiwezekani na binadamu. Sisi ndio tu tunaambiaga Mungu. Unajua kuna mnabii mmoja alisema hapa ni Samaria kuna njaa leo, watu wanakulana wenyewe. Njaa imekuwa mingi, lakini kesho hapa Samaria kutakuwa na chakula mingi sana. Na akaenda, watu wakasema haiwezekani, hata Mungu afunje milango, madirisha, hiyo kitu haiwezekani. Lakini yeye alikuwa anajua Mungu akisema amesema. Na imagine hiyo kesho chakula zilikuwa mingi, fedha na dhahabu zilikuwa zimejaa Samaria. Mimi nataka nimwambie kwenu Mungu ataleta miujiza. Na hamtakuwa maskini. Nyinyi si maskini. Nyinyi mtakuwa watu wakubwa in Jesus mighty name. Shikaneni mikono. Thank you, Holy Spirit of God. Mbieni Bwana asante binadamu, mbieni Bwana asante, mbieni Bwana asante. Nisaidie na ile mafuta chairman. Oh Baba, mwambieni Bwana asante binadamu, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante, mwambieni Bwana asante. Mbie, haya, wacha nikupake mafuta, umshike mkiwa na mafuta na mkono, nataka tujue mkono yenu nataka iwe na mafuta in Jesus name. Hallelujah. Chukua hii, chukua hii, chukua hii in Jesus name. Hallelujah. Nena hivyo. Sasa mafuta huondoa umaskini, huondoa laana. Kama kuna mtu alinena kinyume na hii familia, leo kwake kutawaka moto kwa jina la Yesu. Baba, ninajua wewe ni Mungu wa kutenda. Tazama Pastor Elizabeth amechukua hatua, ameleta familia yake yote nyumbani mwako ili Baba wa mbinguni wabarikiwe. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, unasema tutakapochukua hatua ya imani na wewe utaingilia Jehova na utatenda. Hii familia nikiwa mtumishi wako, nimewapaka mafuta ya utajiri mikononi mwao, wakubarike kwa utajiri, wakubarike kwa watu wakubwa, wakubarike kwa ushindi kwa jina la Yesu. Mimi nawabariki, naomba Jehova Jireh wapokee kufanikiwa kwa jina la Yesu, wapokee kubarikiwa.
La Yesu. Kila roho ulikuwa unapigana na wao na uangusa chini, hautakuwa na uwezo tena kwa jina la Yesu. Kila roho ulinena kinyume na wao, unawaekea vikwazo, ninauangusa chini, ninauchoma kwa jina la Yesu Kristo. Maroho yote inapigana na hii familia haina nguvu, haina uwezo kwa jina la Yesu. Kutoka siku ya leo, hii familia, hii madhabahu iwatetee, hii madhabahu imewabariki, hii madhabahu imewafanya watu wakubwa kwa jina la Yesu. Wao ndio wataandika wengine, lakini hawataandikwa. Wao ndio watakuwa matajiri kwa jina la Yesu. Wao ndio watakuwa watu wakubwa kwa jina la Yesu. Maisha yao haita remain the same. Kutoka leo waimbe wimbo mpya, kutoka leo wafunguliwe, kutoka leo wabadilike. Na wakienda nyumbani leo, wanaenda wakiwa wamebarikiwa, wanaenda wakiwa wamefanikiwa, wanaenda wakiwa wamepona kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa Baba, umesema tulete watu wengi kwa ufalme wako. Nimewalete kwa ufalme wako, waishi kukupenda na waishi kubarikiwa na kufanikiwa. Waregeshee furaha ya wokovu wao na uwashikilie na Roho wako mwepesi. Wafungulie milango ya kiajabu, waone maisha yao ikisonga mbele. Kwa jina la Yesu nimembarikisha na nimeomba na hata kuamini. Amen. Mbarikiwe na Mungu, na Mungu wetu amtende mema. Jipakeni hiyo mafuta kwa mikono yote miwili, alafu upake uso na mbarikiwe sana kwa jina la Yesu Kristo. Au mko na sadaka ya kutoa kwa Mungu? Vile nimepokea hii sadaka, hivyo ndivyo maisha yao nimeiweka mikononi mwako. Na vile wamenyosha mikono na wakatoa sadaka hii, ndivyo watapokea miujiza mingi na watafanikiwa kwa mambo yao. Hii sadaka iishi kuwatetea na iishi kuwaletea baraka. Tumewabarikisha na tumeomba na hata kuamini. Amen. Mbarikiwe na Yesu amtendee mema. Wapigieni makofi. Haleluya. Maiki sina nirudishe mawe, nirudishe mawe. Haleluya. Nipe maiki ingine. Zima hizi. Haleluya. Bwana asifiwe. Zima hiyo utoe mawe hizo. Good. Zima ya hivyo. Ni wangapi wamebarikiwa mpaka mahali tumefika? Simameni nimwombee kanisa lote kwa jina la Yesu Kristo. Kuja my brother hapa na mke wako pia, na wewe nikuombee na familia hiyo yako, na mtabarikiwa. Kujeni hapa kwa madhabahu. Naomba tusimame sasa, ni wakati wa kubarikiwa. Kujeni hapa, nisaidie na hii mafuta kwa jina la Yesu Kristo. Ninajua after ibada tutaongea, lakini nataka nimbarikishe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kwa jina la Yesu, paka mikono in Jesus mighty name. Na mimi nitashika mkono wako, tuangalie hivi kwa hivyo. Semeni wabarikiwe. Semeni tena wabarikiwe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, asante kwa hii familia. Wametutembelea, wamekuwa wageni wetu, nami ninanena baraka kwao, mambo yao sasa na ikawe sawa. Ile haikuwezekana siku nyingi, kutoka leo na ikawezekane kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Vile wametutembelea na wakatulia mpaka wakati wa saa hii, naomba wabarikiwe, naomba wafanikiwe, vita sio yao tena, naomba uwapiganie na wakawe wabarikiwa. Nimemuita wabarikiwa, nimemuita washindi, nimemuita matajiri kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimembarikisha na nimeomba na kuamini. Mbarikiwe na mfanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ketini. Asanteni sana watumishi wa Mungu kunisaidia. Hallelujah. Thank you Holy Spirit of God. Mnaenda wapi? Msikaende, kujeni.
Naonaga dunia iko na maneno, kujeni hapa. Kusikiza huyu mzee. Haya, ambia kanisa vile umeniambia.
Oh, Bwana asifiwe. Huyu ni mtoto wangu na huyu ni my wife. Sasa mama wa kwanza, my wife, ameaga mwaka imeisha Christmas. Alikuwa mpaka na kanisa. Sasa naomba tu maombi ya pastor.
Anasema hivi, huyu ni mtoto wake na mama yao alikufa na accident na alikuwa pastor, akaoa huyu. Sasa ili alee huyu na alete wengine. Rĩu mũremakithia rĩu nĩ tondũ nĩmahikanĩtie ngũgĩka atĩa? Oh, hii ndio bibi yako ameleta mpaka nini, etagwo atĩa, karũgano theology, na alikuwa mzuri. Nĩmũkwenda kũmuona tondũ andũ atheru mendete kuona maũndũ nginya marĩa matakoniĩ nĩmo twendete mũno, marĩa makorie tũkamaiga haraihu. Na rĩu maiganana, rĩu maigananĩte. Sasa unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Millian Chantel.
Nani?
Millian Chantel.
Sasa umeoleka na huyu, mko na muda gani?
Miaka 2.
2 years. Oh, umemuoa? Haya, simameni hapa sasa, mimi nitamuombea hapa. Si unaona atakuwa na mama, mnaenda kupatana kutoshana, si ni baraka eh? Sasa hapo ndio watu wanasema acha tuone vile pastor atasema kama atafanya the right way. Mimi sasa juu mimi ni mtu, mimi nitawabariki. Si wamekuja kuombewa, lakini sasa chairman utakaa na mzee chini umuongeleze, kwa sababu wewe ndiye chairman na chair lady, muongee na wao na Pastor Dorcas. Vile mtasikia maneno yao mtaniambia, tutajua after hapo what next. Lakini kwanza tuwaombee kwa sababu wamekuja kuombewa. Kaa karibu na mume wako na mtoto naye akae, na mnaishi pamoja nyinyi wote. Umepata mtoto wa huyu sasa? Bado kaa sana kabisa. Haya, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, hii familia unaiona vile ilivyo, na mimi Jehova naomba uwahurumie na uwape maisha marefu na tena maisha ya kukupenda na kukutumikia. Kuna mambo imetendeka, lakini Baba naomba wewe juu unajua, kuja uwatengenezee maisha yao. Naomba isiwe magumu Baba, wapatie neema na uwapatie breakthrough. Mahali wanaona wakiwa peke yao, wasaidie wakaweze kuweza. Mimi nikiona wameshinda nitafurahia Mungu. Asanti kwa sababu saitani, mapepo, umaskini haitakuwa na uwezo juu yao. Nimewabarikisha na nimeomba na hata kuamini. Amen. Ketini kule sasa. Hallelujah. Thank you Jesus. Mtakaa na wao, mtaongea kama kuna shida mahali kama nini. Sasa nyinyi ndio mtaniambia mkiwa watatu. Leo Gitonga watu hawakusalimiana. Leo tukae hivyo tutulie kwa jina la Yesu. Ni wangapi wanaamini leo watabarikiwa? Na ni wangapi wanaamini wamebarikiwa? Ni wangapi watakuwa watu wazuri kwa wengine? Na nĩmwona mũticenjetie rĩu nĩwona thĩinĩ wa family ĩyo kũrĩ na andũ marauga nginya rĩu harĩa hena confusion. Kuwa mzuri kwa hiyo familia, kama kuna advice unaweza enda wa advice, si kuongelea kwa kando. Kĩhunjio kĩrĩa ndamũhunjĩria ũmũthĩ mũtikariganĩrwo, tuĩkai andũ ega kũrĩ arĩa angĩ na mũtuĩke andũ a gwĩkanaga wega ta ũrĩa ũngĩenda gwĩkwo wega, na mũndũ wa ngoro Ndanyuaga kujudge. Mtu wa roho safi haharakisi kujudge. Anajua why God, why this, kwa nini hii? Sasa na unaonesha mtu njia. Sema amen. Taru ũngĩkora ndukanĩrĩtwo ndĩ pastor. Wewe pastor ni nini hapa? Wewe pastor shindwe koma. Nishike mkono niulize ni nini inaendelea? Kwani naweza kukwambia kitu hata wewe ulie machozi. Bwana asifiwe. Mimi niliuliza pastor mmoja, nilimpata akiwa amelewa. Pastor, kwa nini hivi? Imagine kitu aliniambia. Si nilimwambia hapa siku nyingine. Nikaona hata kama ni mimi kweli na nikose mtu wa kusimama na mimi ningekufa. Kuna watu wanapitiaga mambo magumu mpaka wanasikia kukufa. Sikiza hao watu. Kuna mtu anakunywaga kila siku kila siku aondoe stress kwa sababu alinyang'anywa pesa zake na akawachwa na mke na watoto, ako peke yake na watu wa kwao hawataki kumsikiza. Ukimpe masikio yako utaokoa hiyo nafsi. Tuende tupatiane mawazo yetu na masikio yetu kwa wengine, tuokoe nafsi zao. Tumesema tutaleta wenye dhambi kwa na wale walipotea kwa njia za Mungu tuwaregeshe kwa njia. Haya, inua mikono. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninabariki kanisa hili lote, kona zote. Kila mtu ambaye amekuja mahali hapa, naomba asitoke vile aliingia. Atoke hapa na baraka, atoke hapa na kufanikiwa. Neema na fadhili zako ziwe juu ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Tumekuomba kama vile Daudi alikuomba, tuumbie moyo mpya, moyo wa kubondeka mbele zako, na utufanye upya ndani yetu. Roho uliyetulia ukawe ni roho wa kukutii katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na yote, tunaomba uso wako usiondoke mbele zetu, ili Baba utuongoze na tukawe wa kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Leo nimebariki washirika, nimebariki kila mmoja wetu, nimebariki watu hao wote. God my Father, kile walipoteza kikawaregeshe, ukawarudishie katika jina la Yesu. Mahali walikuwa wafike, sasa wakafike. Mwambie Mungu kitu, mwambie Mungu kitu, mwambie Mungu kitu mahali unataka kufika. Mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, mwambie Mungu, ambia Yesu. Amejulikana sana. Mwambie Yesu, mwambie Yesu. Mwambie Yesu vile unataka iwe. Mwambie Yesu, mwambie Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Asante, asante, omba, omba. Mwambie Yesu akuumbie moyo mpya, moyo wa kubondeka kama vile neno limetuambia. Na tena Mungu akuwezeshe kuwaleta wengi kwa ufalme wa mbinguni, kwa ufalme wa Mungu. Omba, omba, omba. Aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kila mtu aombe. Riba shaka remina karia binasaya paya papa bosa. Thank you Holy Spirit of God. Take control, chukua nafasi yako. Roho Mtakatifu wa Mungu, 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 chukua nafasi yako sasa. Saidia kanisa. Roho Mtakatifu wa Mungu tusaidie. Roho Mtakatifu wa Mungu tusaidie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Holy Spirit of God. Naomba sasa Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kila mmoja wetu abarikiwe, kila mmoja wetu apone kwa jina la Yesu. Mgonjwa apone, mwenye kufungwa afunguliwe, na ni kwa uwezo wa Bwana nimeomba na kuamini, tuseme amen. Naomba tuketi. Nitampatia nafasi nyingine ya kuomba. Sasa nataka tukaribishe Stephen. Hii unga tutapeana, kila mtu aliye mahali hapa nataka unga atapata. Stephen, tumekupatia dakika kidogo sana, kama dakika 5 tuongoze hiyo kitu, kisha nirudi hapa niombee watu tena na nipeane unga tumalize ibada, si ndio? Sawa.